Eka eka za wana Msimbazi bwana, leo ndo siku yenu. Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, nipo salama salimini.
Unakuja kama Spiderman wa Simba, sio?
Ndio huyo huyo wala sio mwingine. Na leo tuna jambo letu kubwa sana katika uwanja wa hayati Benjamin William Mkapa.
Ndio.
Ya tunazitafuta pointi 3 na magoli ya kutosheleza.
Wenyewe mnasema Lupaso atoki mtu.
Na tunashukuru sana wale wazee wa supu kwa kutuachia hii ground, kwa sababu sisi ndio wenyewe. Yaani tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Yaani tumefurahi sana wazee wa kwa mama viwanja kutuachia uwanja wetu.
Mmefurahi.
Yaani tumefurahi sana, kwa hiyo tuko huru nao, maana tumekabidhiwa funguo takriban kwenye tarehe 20 hivi tunayo. Naam, naam, naam.
Najiita Home Alone sasa hivi.
Yaani sasa hivi tupo wenyewe. Umeongea Kiingereza hapo eh?
Sina unavyoita semaji la nini la CAF linasema hivi.
Home alone. Ya, kwa sababu leo ndio siku ambayo Watanzania walikuwa wanaisubiria kuangalia burudani ya mpira na kuangalia magoli mengi na kuangalia ushindi uliokuwa mkubwa hususan katika East Africa.
Kwani jana pale visiwani Zanzibar burudani ya mpira ikuwepo?
Wanasema mcheza kwao utunzwa, lakini mbeleko nazo zipo. Ila mimi niwaambie kitu kimoja. Umeona bwana, kuna siku mbeleko inakuja kuchanika, mtoto ataanguka.
Nani kabebwa sasa?
Mimi sijui Kiswahili ulichomeongeaje hapo?
Nani kabebwa?
Nani kabebwa? Mimi sijamuona aliyebebwa, lakini kwa ukweli kabisa kuna siku mbeleko inakuja kuchanika.
Sasa mbeleko inahusiana nini na mchezo wa jana?
Yaani ukiona mtu anapenda sana kubebwa ujue huyo ni mtoto. Yaani mtoto ndo anayependa kubebwa, kila saa huwa analialia. Ulikuwa unawaona kipindi cha nyuma hapa kidogo kwa mama, nataka kunyonya. Kwa hiyo jana wametuonyesha kwamba wao kweli wanataka kunyonya, wamemfuata mama.
Ila ndo tayari alama tatu wanazo.
Za kwao, lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwamba mashindano haya tuje kukutana wenyewe kwa wenyewe, aidha iwe robo au kwenye nusu, kwa sababu sasa hivi Simba inakwenda fainali. Malengo yetu ni nusu, lakini Simba inaenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
Sawa, niambie leo namna ambavyo mmejipanga. Kundi ambalo mpo nalo wenyewe mnasema si kundi ambalo linawapa stress ya kwamba mshindwe kuiona robo fainali. Mchezo wa kwanza dhidi ya Petro de Luanda kutokea pale Angola. Si mpinzani mwepesi. Nyie mmejipangaje na mnajionaje?
Simba huwa wanaijua Afrika nzima kwamba ikishaingia katika mashindano ambayo hayana chupli chupli, hayana sijui mipango, huwa inafanya kazi kweli uwanjani. Kwa hiyo kundi letu kwanza tumefurahi mechi yao wale wengine ilivyotoka. Kwa hiyo moja kwa moja leo Simba Sports Club inakuja kuongoza kundi. Ni siku ya leo kwa ushindi wa magoli mengi na kwa pointi 3 inakuja kuongoza kundi. Hiyo ni sifa kubwa sana kuwa kwamba tupo katika kundi lenye muonekano mkubwa sana kwa Simba Sports Club kwamba tunatoboa.
Jana tumeona Esperance de Tunis na Saint Malian wamesare bwana, hawajafungana. Pengine ndo wapinzani wenu mlitegemea kuona jana Malian ambaye mlisema pengine ndo mchekea, ila jana amesare na tuseme yule
Wale wote sisi tunapiga kwanza. Wale wote wale.
hamna mnamhofia pale.
Yaani wao viwango vyao vinaonekana sawa. Kwa hiyo sisi kiwango chetu ni kikubwa, wale wote tunapiga. Wale wote tunapiga, na ukiona watu wanatoka sare, ujue viwango vyao vinaendana. Vinaendana yani. Hawana uwezo, lakini sasa sisi wale wote tunapiga. Mfano rasmi utakuja kuona leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wetu tumerudishiwa wenyewe. Kwa hiyo leo lazima mtu akae, lazima tuchukue pointi 3. Wale kule wale watakuja sasa wanashika mikia, watajijua wenyewe nani alipiga pasi nyingi ndo awe wa pili, si nani, hiyo ndio si hatujui. Lakini leo sisi tunakaa pale katika nafasi ya juu.
Sawa, niambie unapeleka imani zako kwa nyota gani? Sasa tumeona mara ya mwisho hapo kina Kibu kina Soa wamefanya ya kwao. Leo nani unampa matumaini yako?
Kwanza yule kocha, kwanza mimi nimuone mtu wa ajabu.
Nani? Pantev?
Yule ni mtu wa ajabu kwa sababu anapenda sana kufanya maamuzi ya mwisho kuliko maamuzi ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni wachezaji wote ni wazuri. Kama unavyoona miti ya matunda tu, ukikata mchungwa unapanda mpensheni, ukikata mpensheni unapanda mchenza. Yaani kila unabadilisha raza tu. Kwa hiyo ukiona watu fulani wamekaa benchi, ujue wanaokuja ni hatari zaidi ya wale. Unaweza ukaona wewe hii timu iliyopangwa mbona kali sana, kumbe kuna wengine wameachwa nje. Kwa hiyo leo ni wachezaji wote ambao watakaopangwa, naamini watanionyesha kiwango kikubwa na wataonyesha jambo kubwa zaidi katika mpira wa leo.
Sawa bwana, shukrani sana.
Alhamdulillah.